Mimi naitwa Alfred Mkombo, ni kaimu mkurugenzi wa sera, utafiti na mipango wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Asubuhi ya leo tumekuwa na tukio la kihistoria la utoaji wa hati za uwekezaji kwenye hati fungani ya kwanza inayokidhi matakwa ya sheria za Kiislamu hapa nchini, yaani Sharia Compliant Capital Market Product. Hati fungani hii haijawahi kutolewa huko nyuma, ni mara ya kwanza sasa imetolewa na imepokelewa kwa mwitikio mkubwa. Lengo lilikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2, lakini kutokana na mwitikio wa wawekezaji wameweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.72. Na hii inaashiria kwamba katika masoko ya mitaji bidhaa zinazokidhi matakwa ya sheria za Kiislamu bado zina mwitikio mkubwa hapa nchini, na hivyo zinatoa fursa kwa makampuni na biashara mbalimbali kuweza kutumia fursa hiyo kupata pesa kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Tunatarajia kwamba baada ya utoaji huu kutakuwa na matoleo mengine mengi na makubwa zaidi ambayo tunatarajia kwamba yatatolewa kwa mafanikio zaidi. Nitoe wito kwa kampuni na mbalimbali hapa nchini waweze kutumia fursa hii inayopatikana katika soko la mitaji lenye kukidhi matakwa ya sheria za Kiislamu, waweze kuja na kuweza kutoa hati fungani mbalimbali ili waweze kupata fedha kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo hapa nchini, kwani fursa ni kubwa na mwitikio ni mkubwa na wawekezaji ni wengi ambao wangependa kuwekeza katika eneo hilo. Hii bondi inafungua fursa kwa wawekezaji ambao wao wangependa kufuata sheria na taratibu za Kiislamu. Sasa hii ni fursa ambayo imeonekana ina uelekeo mkubwa wa kuweza kupata pesa za kugharamia miradi ya maendeleo. Hapa mabenki ambayo tumewapa, mabenki na taasisi mbalimbali ambazo tumetoa hati ni wamekuja kama wawekezaji. Wao wamewekeza kwa niaba ya wateja wao, wamewekeza kwenye eneo hili, kwenye hati fungani hii. Lakini pia wanaweza wao wenyewe pia wakaweza kutoa hati fungani hizo kwa ajili ya wawekezaji wengine wadogo wadogo. Kwa hiyo hii imefungua fursa kwa wawekezaji ambao walikuwa wanasita kuwekeza katika hati fungani za kawaida waweze kuwekeza sasa katika hati fungani ambazo zitaendelea kutolewa, ambazo zitakuwa zinakidhi matakwa ya sheria za Kiislamu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.